Yesu rafiki mwema katikati ya mateso. Yesu rafiki mwema katikati ya nini? Katikati ya mateso. Wapendwa, katika maisha tumegundua ya kwamba kila mtu anakuwa katika uhitaji fulani. Hakuna mtu asiyekuwa na uhitaji. Kila mtu ana uhitaji, mwingine anahitaji pesa, mwingine anahitaji akili, mwingine anahitaji afya. Haijalishi mtu awe wa aina gani, hata uwe mfalme, kila mtu anahitaji msaada fulani. Hakuna asiye na hitaji. Kila mtu kwa sehemu yake, rais, majeshi, wote wanahitaji msaada fulani, na hiyo inasukuma kwa sababu ya uhitaji tunaokuwa nao, mara nyingi tunakuwa na haja ya kuwa na marafiki ambao kwa sababu umehitaji chumvi utaenda kwa yule jirani ama rafiki na akusaidie, ama kwa sababu huwezi Kiingereza, katika shule yenu kuna yule ambaye anasema Kiingereza kwa urahisi. Mara nyingi tunafanya marafiki wa watu wale ili kwamba tuhakikishe wanatusaidia katika kufaulu. Katika maisha tuna marafiki ndio, lakini ni warafiki wa muda, wanatusaidia katika kipindi fulani ama wanatusaidia kwa uwezekano wanaokuwa nao. Kuna mahali fulani ambao marafiki hawawezi kutusaidia. Jirani anaweza kutolea leo chumvi, sijui kesho mafuta, lakini hawezi kulipia pesa za location. Kusema ana mipaka yake. Lakini kuna rafiki mmoja ambaye tunataka kuzungumza habari yake leo, ambaye ningalipenda leo umfanye kuwa rafiki yako wakati wa mateso. Tumeona ya kwamba katikati ya mateso ni muda wakati ambapo tunahitaji rafiki, lakini rafiki ambaye tunalihitaji sana tena sana kuliko watu wengine wote tunapopitia mateso, ambaye yeye hata katika vipindi vigumu vya maisha yuko pamoja nasi, hawezi kutuacha hata kidogo, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye rafiki wa pekee ambaye mara wazazi wanapokuacha, mara jirani anapokuacha, mara rafiki wa karibu anapokuacha, yeye anabaki pamoja na wewe. Fikiria hata mume wako siku ya ahadi ya ndoa anasema, mimi fulani na kutoa wewe fulani kuwa mke wangu halali wa ndoa, nitakupenda, nitakutunza mpaka kifo kitakapofanya nini? Kitakapotutenga. Unaona kwamba hata yeye pia anakutangazia kwamba mimi ni rafiki wako wa muda, mara tu kifo kikitutenga, kwisha habari. Ndio maana hata mke wake anaweza kufa leo, yule ambaye alikuwa anakuambia sheria ukakufa na mimi natapata kufa pale pale, unamuona wanakuzika, kesho anaikalisha jamaa, basi elio kumbe inatahia. Ni kwa sababu hata mume wako ama mke wako ni rafiki wako wa muda. Yesu yuko pamoja nawe katika vipindi vyote vya maisha, kiasi ya kwamba alitoa hata uhai wake, na uhai wake ulibadilisha ulimwengu wote. Yesu ni lazima tumpokee kuwa Bwana na mkombozi wa maisha ya kila mtu. Maisha yake ilitubadilisha na inaleta mabadiliko katika maisha yetu na inaleta furaha katika maisha yetu. Kuna vitu fulani fulani ambavyo vinahakikisha ya kwamba yule Kristo si mtu wa kawaida kama sisi. Watu wa kawaida wanatupenda tu kwa sababu tunaweza kuwasaidia kwa sehemu fulani, lakini Yesu anatupenda kwa upendo ambao hana kitu ambacho tutamtolea ambacho kinamsukuma kutupenda. Huyu Kristo anaitwa tena Masia, ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kuna watu ambao nilikuwa nasikia kwenye sketi ilikuwa ni ya Misisa na Sumta na watoto wao najua Bambule. Nakumbuka siku moja wabandiwa wakafika ni msketi, wakasema wachague mwenyewe ataua kati ya Misisa, kati ya nani ya Misisa na Sumta na watoto. Najua walisema nini? Nakumbuka kale ya direct akasema sema waue watoto chako nyatokesha utounde. Mnaelewa hapa sasa sasa ule mmalize tutazalaka mwingine, watoto wanajaa. Kwa hivi hata upendo wa mzazi unakuwa na mipaka, lakini upendo wa Yesu huyu hauna mipaka. Jambo linalofanya Yesu awe tofauti na sisi kwanza ni namna yeye alivyozaliwa. Biblia inatuelezea kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kimiujiza. Sisi tunapozaliwa ni lazima kuwe kutanika kwa baba na mama, na hapo ndipo patapatikana mtoto. Lakini Yesu haikuwa hivyo. Biblia inaeleza ya kwamba Kwenye Isaya 7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake nani? Immanuel. Kwa hivi Yesu alizaliwa na bikira, kitu ambacho hakijawahi kuwepo ama kwa mtindo wetu ama ukisoma. Kwa hivyo ukisoma shule, wale waganga watakuelezea kwamba haiwezekani bikira kuchukua nini? Mimba. Lakini kisichowezekana kwa mimba ya watu wa kawaida kiliwezekana kwa Yesu, ambaye yeye alizaliwa pasipo mwanaume kumchapa mwanamke mimba. Alizaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kinamfanya kuwa tofauti. Na wakasema watampa jina ambaye ndiye Immanuel. Immanuel maana yake Mungu ambaye anajifanya kuja kukaa pamoja nasi. Yesu Kristo ni Mungu ambaye amekuja kukaa pamoja nasi. Kwa hivyo hata sasa yuko pamoja nasi kwa imani. Hata unapopitia changamoto, magonjwa, mateso, maafa, anakuwa yuko pamoja nawe kwa sababu yeye ni nani? Ni Immanuel. Hakujakuwa siku hata moja amekuacha katika vipindi vigumu. Hata hiyo siku ulipolala bila kula chakula alikuwepo, kwa sababu jina lake ni Immanuel na anafanana jina lake, anakuwa mahali pale. Yeye ndiye Immanuel, Mungu pamoja nasi. Yeye ni Yesu, maana yake mkombozi, ambaye anapokuta katika kipindi kigumu anakuchukua. Haji kama watu wa dunia hii ambao wakikuta katika kipindi kigumu wanakuja sawasawa na watu ambao wanapongeza pamoja na wewe, lakini baada ya wewe kuenda wanaanza kukusengenya. Yesu ni Mwokozi, anapokukuta katika kipindi kigumu anakuchukua, anakushika kwa mkono wake mwenye nguvu. Anaitwa tena Kristo Masihi, ambaye ni mpakaliwa na kupitia damu yake tumepata wokovu. Mathayo 1:18. Basi hivi ndivyo Yesu Kristo alivyozaliwa. Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yosefu. Kabla hawajakaa pamoja kama mume na mke, alionekana kuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni thibitisho ya kwanza inayofanya tuelewe ya kwamba Yesu ni rafiki ambaye yuko tofauti na wanadamu, kuzaliwa kwake kwa kimiujiza. Jambo la pili ni mahali pa kuzaliwa kwake. Ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Mika sura yake ni ya 5 mstari wa 2, Nabii Mika sura ya 5 mstari wa 2, nitasoma kwa Kiswahili ambayo nimeandika hapa, inasema Bethlehem, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika nini? Katika Israeli. Huyu ni Nabii Isaya ambaye ananaba miaka zaidi kabla ya Yesu hajakuja, alisema mahali fulani ni pale ndipo Yesu atazaliwa. Na tunaenda kuangalia katika Biblia Yesu alizaliwa wapi? Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehem mkoani Yudea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi unabii uliotolewa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kuzaliwa kwake, kwa ajili ya mahali atakapozaliwa katika Agano la Kale ulikuja kutimia katika Agano Jipya na kinamfanya awe tofauti. Mara nyingi wazazi wanapokuwa wajawazito wanasema ninabeba mimba huyu mtoto lakini nitamzalia ICG ama kwa Mulenze ama Katwa ama mahali fulani. Lakini matukio inapofikia kitu fulani kinafikia, unamkuta ashaenda zalia Buhovi. Ni kusema hakuna mtu ambaye anaweza jua mahali atakapozaliwa. Hakuna mtoto ambaye anajua mahali ambapo atakapozaliwa. Na Yesu yeye tofauti na sisi, mahali pake pa kuzaliwa na namna atakavyozaliwa kulikuwa kumenabiwa tayari. Luka 2:7 inaeleza kwamba Mariamu akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto na akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sisi sote hapa hata tuwe maskini namna gani, mara tuna wazazi wanapokuwa wajawazito wanaenda kukarava, wanaenda wanasema karindiriri, mnanielewa vizuri?
Lakini huyu Masihi ambaye anaonyesha upendo kiasi ya kwamba anajinyima mwenyewe, akaenda kuzaliwa katika hori la nini? La ng'ombe. Wafilipi 2:6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, na hiyo ikamsukuma, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7, kwa maneno mengine natuonyesha kwamba kwanza katika asili ya Yesu, Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu. Na hata kama alikuja kuzaliwa, Biblia imesema alijifanya kuwa mwanadamu, ambaye hapo mwanzoni yeye ni nani? Ni Mungu. Na ndiyo maana ya Emmanuel, Mungu ambaye anakuja kukaa pamoja na mimi. Sijui umempatia nafasi ya namna gani katika roho yako, na mimi nimempatia nafasi ya namna gani katika roho yangu huyo Emmanuel ambaye anataka kukaa pamoja nami, anataka vipindi vyote, raha, mateso, uchungu, huzuni, anapenda apitie vile vipindi pamoja nami. Halijawahi kumuona mtu ambaye ni wa kipekee sawasawa na Yesu, ambaye Biblia inapomzungumzia katika Agano la Kale mambo yote inakuja kutimia. Kwa hivi inaposema ya kwamba ndiye Emmanuel ambaye ndiye Mwokozi, hakika yuko pamoja nasi na hakika anaweza kukuokoa. Amebadilisha maisha ya watu wengi waliompokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Kuna mtu ambaye alikuwa mkaidi, Biblia inamzungumzia, anaitwa Sauli. Alikuwa akiwatesa watu wa Kristo. Unapokuwa Mkristo na kufunga, wanawafanya watu vibaya, lakini alipokutana na Yesu, Yesu alipompatia jifle akasema nifanye nini? Akauliza Yesu, nifanye sasa nini? Akasema huko nani wewe ni jifle? Sema niko Yesu. Akasema sasa unapenda nifanye nini? Yesu akasema ubadilike uende mahali fulani, na hapo hapo akabadilika. Hakuitwa tena Sauli, akawa Paulo. Mara mtu anapokutana na Yesu ni lazima maisha yake ifanye nini? Ibadilike. Wale wote ambao walikuwa ni waizi jana, juzi, sijui mwaka jana, wachawi, wa kunywa pombe, wavuta sigara, wazinzi, wenye kiburi, wachoyo, mabaya yote mnayoyajua, wasiotii wazazi. Na ikiwa unasema umeokoka lakini ungaliki unaendelea na hizo tabia, inaonyesha kwamba haujampokea Yesu. Kumpokea Yesu maana yake ni kuruhusu huyo Yesu akae, aishi ndani yangu na ndani yako, afanye hapo makambi. Na kwa hivyo haitakuwa tena ni wewe ndiye unayeishi, itakuwa ni Yesu anayeishi ndani ya nani? Ndani yako. Hivyo ndivyo Biblia inasema mtu anapokuwa mtu wa Yesu, sio kwamba tena ni yeye anayeishi, inakuwa ni Yesu anayeishi ndani ya yule mtu. Fikiria jinsi unavyotazama. Je, kwa kweli vile ndivyo Yesu angalitazama? Ha? Fikiria Yesu angaliishi kwenye karne hii, angalivaa jinsi unavyovaa. Kwa namna yako ya kusema, unapofikiria ikiwa Yesu wangalikufanyizia kile kibaya walichokufanyizia, je, angaliajire jinsi ulivyoajira wakati mbuzi ilienda kula mimea yako ukakata sikio? Fikiria ingalikuwa shamba la Yesu na mbuzi na via, mnadhani ya kwamba Yesu angalikuwa tayari kukata sikio? Hauwezi kujidanganya. Roho wa Mungu atakuambia kile ambacho Yesu angalifanya. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kuwa kama kupokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wa maisha yako ni mara katika kila tendo, kabla ya kufanya kila jambo unajiuliza, unasema ingalikuwa Yesu angalifanya nini kwa ajili yangu? Nasema si c'était Jésus, que ferait-il à ma place? Wanakutukana, unajiuliza useme ingalikuwa Yesu ndio ametukana, angalijibia nini? Mama Mungu anaanza kusumbua sumbua, anasema ingalikuwa Yesu angalijibia nini? Tukifikia kiwango kile kia kabla ya kufanya kila kitu tunajiuliza ingalikuwa Yesu angalifanya nini? Hapo utakuwa tumeonyesha kwamba sisi ni Wakristo. Unaweza kujiuliza sasa, Yesu alikuja kufanya hapa nini duniani? Alikuja kwa nini? Ni kwa sababu dunia ilipoumbwa ilikuwa ni nzuri sana tena sana, hapakuwepo na ubaya wowote. Lakini wakati tulipompokea shetani, mambo yote ikaharibika, kukawa utengano kati yetu na Yesu. Na nilisoma mwandishi mmoja anasema Vitu vigumu vinavyokupitia mateso ni kwa sababu tumetengana na muumbaji wetu, ni kwa sababu tumekuwa mbali na muumbaji wetu. Lakini tunapomrudilia, tukimpokea kwa imani, anatusaidia kupitia vile vipindi vigumu tunavipitia na ujasiri, kwa sababu tunakuwa tuko pamoja na Yesu Kristo. Yesu alikuja ili kwamba awatafute na kuwaokoa wale wenye dhambi. Hakuja kwa ajili ya watakatifu, hakuja kwa ajili ya watu wema. Alikuja kutafuta wewe na mimi, mimi ambaye ni mzinifu, mwongo, mlozi, mchawi, mabaya yote ambayo nayajua ni yale ndiyo yalimsukuma Yesu aje. Na anapokuja, fikiria Mungu ambaye amejitoa kiasi kile akakufa kwa ajili yako ili ahesabiwe dhambi, nawe pia upate uhesabiwe haki yake. Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mara tunapofanya dhambi tunakuwa tunastahili kifo, tunakuwa tunastahili huzuni, tunastahili mateso ya kila aina na ya kila rangi. Lakini kwa wale ambao wamepokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wao, wanapata uzima wa milele, na huo uzima wanaupata kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ndiye anatupatia uzima wa milele. Ukisoma kwenye Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda nini? Ulimwengu. Kwa hivyo Mungu anapenda ulimwengu yote, anapenda wakatakata, anapenda wa M23, anapenda wazinzi, anapenda waongo, anapenda wale wabaya wote. Na kwa kuwapenda ndiye alimsukuma atume Yesu, na Yesu hakika akaja. Alipokuja akasema, lakini kwa maana jinsi Mungu alipopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Alitoa Yesu kwa ajili ya watu wote, lakini ili atakayemwamini asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Watakaopata uzima wa milele ni wale ambao walipokea Yesu. Ni kusema watakaoenda mbinguni sio watu ambao hawakufanya dhambi, ni watu ambao walifanya dhambi, lakini siku moja wakakutana na Yesu na wakampokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Wanasema, Yesu, kufuatana na kwamba Yesu ulikuja ukafa kwa ajili yangu, ninaamua kuacha dhambi. Ametuambia kwenye Yohana ya kwanza 9 inasema Yesu ni mwenye haki na ana uwezo wa kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha kwa udhalimu wetu wote. Kwa hivyo hata wewe unahangaika leo kutafuta maisha mazuri, unatafuta uwe na tabia nzuri, maisha mazuri na mambo mazuri yanapatikana kwa Bwana Yesu. Ninaimba wimbo mmoja ambao unasema kwamba umehangaika kutafuta maisha bora. Yale maisha bora yanapatikana kwa Bwana Yesu. Maisha yanayoleta uzima wa milele yanapatikana kwa Bwana Yesu. Na inasema usisumbukie anasa za dunia, kwa sababu yale yote yanapita haraka. Umtazame yule Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, kwa sababu pale ndipo panakuwa uzima. Umehangaika kutafuta furaha yako, umedhani inapatikana kwenye pombe ama kwenye uzinifu. Anasema no, inapatikana kwa Bwana Yesu. Hata faraja katika shida za dunia hii inapatikana kwa Bwana Yesu. Inasema umekata tamaa, unataka msaada, yale yanapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana, wataka matumaini, yanapatikana kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Nitakapokuwa nikiimba wimbo huu, hata kama sina kipawa cha uimbaji, wewe ambao unasema mimi nimechoka na dhambi, napenda leo nimpokee Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wangu na abadilishe maisha yangu. Napenda nipate faraja katika Yesu, awe mume wangu, awe baba yangu, awe yote kwangu. Utakuwa unasimama ninapoimba, na tutaomba pamoja na wewe. Umehangaika kutafuta maisha bora, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Maisha yanayoleta uzima wa milele yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbuke.
Anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo msalaba, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Naiba ya tatu na shimama. Umehangaika kutafuta furaha yako, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Hata faraja katika shida za dunia hii inapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa ya dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo msalaba, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Ya mtu anasema, je, umekata tamaa na unataka msaada? Yanapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana na unataka matumaini, yanapatikana kwa Bwana Yesu, sio kwa wanadamu. Umekata tamaa, wataka msaada, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana, wataka tumaini, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa ya dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo msalaba, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, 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 asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu upendo wako ulikusukuma kututumia mwana wako wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba aishi pamoja nasi, ili kwamba tunapopitia mateso apate kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutupatia matumaini, na tunafurahi kwa ukombozi ambao tumeupewa kwa bure. Kwa hivyo hawa watu ambao wameamua kuanza leo kumpokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, ninawakabidhi mikononi mwako, uwabariki. Huyu mtu ambaye amejuta kwa mabaya yake, msamehe na upatie neema ya kuishi maisha matakatifu. Umbariki hata utakapokuja mara ya pili, Yesu apate neema ya kuenda pamoja na wewe mbinguni. Unajua kinachomsumbua katika maisha yake, ninakabidhi mikononi mwako. Uwe pamoja naye daima katika jina la Yesu Kristo, amen.